Tena umefanya la maana kumwagia maji. Tena umefanya kidogo, ungefanya zaidi ya hapo. Sema kwa siku ile, sema ni time tu. Kitu kibaya nimemtengenezea japo najua kumfanyia kitu kibaya japo ni shemeji yangu. Atajuta maisha yake yote mnakwambia. Atajuta.
Poleni kwa kuwachelewesha.
Asante mzee.
Tuko tuna discuss mambo fulani huko. Kwa hiyo nyewe ondoeni shaka. Mambo yote yatakaa vizuri.
Mambo yatakaa
Mambo yatakaa tu vizuri.
Hakuna cha mambo kukaa vizuri, ukweli ndio huo. Hapa hamna ndoa. Hamna ndoa hapa. Nishawaambia huyo kijana James simpendi, simtaki, wala sitarajii kuwa naye na kuolewa naye sitaki.
SK Moto Fire.
Nipo na Jiara Boys hapa.
Ya dunia ni mapito tu, ya dunia ni mapito tu. Nimejionea mengi ya dunia, nimeshajua na nimetambua, ingali mdogo najua yangu nia, ijapo wengi watasema, wengi watanena, ila sijui jibu gani amue. Malipo hapa hapa duniani, ila sio kwa Mungu ndio ujue, anajua pekee Mola. Ya dunia yako mengi nayaona, napitia changamoto kila kona, japo kuna walosema nitakoma, ila sikomi. Mwenyezi na mimi ndo anajua, siwezi ng'ang'ania ambacho sio fungu langu. Najaribu tetea hisia zangu, na mimi ni binadamu wana wema, acha ufanye vipi hawaliziki, maneno mengi kila kona. Nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu.
Kama maisha ni safari, basi kwangu imeshaanza.
Yatakaa tu vizuri.
Hakuna cha mambo kukaa vizuri, ukweli ndio huo. Hapa hamna ndoa. Hamna ndoa hapa. Nishawaambia huyo kijana James simpendi, simtaki, wala sitarajii kuwa naye na kuolewa naye sitaki.
Sikia mdogo wangu, sasa shida gani hivi unatufanyia mbele za wageni na wewe?
Nimesema ndoa hamna.
Jamaa wewe umekumbwa na
Wewe endelea kupanga mipango yako hapo, ila mimi nimeshakataa hiyo ndoa. Mtajua wenyewe.
Msiwe na wasiwasi. Haya yote yataisha, haya yote yataisha.
Si nilikwambia kaka. Eh? Asema tatizo haya tayari.
Mimi naona tu yatakaa vizuri tu, wala hamna shida yoyote. Alafu nyewe wageni wetu, wala msiwe na wasiwasi. Haya yote yataisha.
Umekula hela za watu alafu unasema usiwe na wasiwasi.
Hakuna jambo ambalo halina mwisho, yataisha tu.
Hata kama siku moja utakuja ufungwe.
Sasa nitaenda kuambia wazee wangu nini? Kwa sababu yani wenyewe walitegemea kuwa tutarudi na majibu mazuri ili kule waendelee na shughuli ya harusi, maana wamealika ndugu na marafiki, ndugu zetu kule wote wanajua kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Nilichokiona kwa shemeji hapa hamna ndoa kabisa, wazee wangu. Tusifichane. Hapa haina budi ya kukaa. Ngoja tu tuondoke maana hapa hamna ndoa. Hapa hamna ndoa.
Wala msijali jamani.
Asiyesikia la mkuu vunjika mguu. Si niliwaambia?
Tutafute suluhu dada. Hana haja kulaumiana.
Kipindi kile lenye mlikuwa mmekasirika, nikiwaambia hivi amnisikilizi. Yaani ni kama mmekuwa jamani, hela za watu sio za kuchezea.
Sawa, pamoja na shangazi, lakini hapaswa huyu Kasi angemsikiliza tu mzee au mambo yangeisha. Huyo kijana aliyempenda hata hajaleta kitu chochote hapo. Sasa nini amefanya sasa?
Unajua naandaa nini?
Anaandaa nini? Hapa hatumtaki yule.
Sasa wewe ndo unaolewa ni Kasi.
Sasa sikia nitakachomfanyia nyinyi wenyewe mtanilaumu.
Utaenda kufungwa bure.
Acha nifungwe tu kama wamefungwa wangapi?
Acha masiara bwana.
Wamefungwa wangapi?
Ah.
SK Moto Fire.
Nipo na Jara Boys hapa.
Ya dunia ni mapito tu, ya dunia ni mapito tu. Nimejionea mengi ya dunia, nimeshajua na nimetambua. Ingali mdogo najua yangu nia, ijapo wengi watasema, wengi watanena, ila sijui jibu gani amue. Malipo hapa hapa duniani, ila sio kwa Mungu ndio ujue, anajua pekee Mola. Ya dunia yako mengi nayaona, napitia changamoto kila kona, japo kuna walosema nitakoma, ila sikomi. Mwenyezi na mimi ndo anajua, siwezi ng'ang'ania ambacho sio fungu langu. Najaribu tetea hisia zangu, na mimi ni binadamu wana wema, hata ufanye vipi hawaliziki, maneno mengi kila kona. Nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama riziki yangu.
Kama maisha ni safari, basi kwangu imeshaanza. Nitapata kwa shari ilo nitawaza, ila nkipata kwa heli nitakula na kusaza. Sijui kesho yangu anajua Maulana, ndiye anayepanga usiku na mchana. Umenipiga rotosi, umenigusa pahala.
Kwa ndio hivyo kaka, yaani yule jamaa anasumbua sana yule aise. Yaani anasumbua sana aise. Nasikia jana ameenda kumtishia mdogo wangu pale mwana kwamba eti akija kuniona si sehemu si atanitimizia si ni aje. Yaani yule jamaa yani kifupi anasumbua sana aise.
Kwa ameenda kufika hadi nyumbani jamaa.
Eh, ameenda kufika nyumbani paka mkutano dogo janja kaanza kumtishia. Mwana.
Jamaa ana changamoto mwanangu. Yaani kwa mke wangu mwanangu jamaa ndo amefeli.
Jamaa anasema.
Yaani ameingia choo cha kike. Inawezekana mwanangu, yaani napiga show kwa ajili ya mwanamke wangu na yeye anazingua. Inakuja kweli? Eti kinga.
Ah, haiji mwanangu. Kwa mwanangu Michael aliyekupiga ndo anatembea na mke wa Dabla Zaboni.
Eh, yule Jay.
Wewe blaza uliwakuta kweli?
Nimeona mwanangu.
Kwani usingemtimizia hapo hapo mwanangu?
Yaani jamaa anazingua mwanangu. Itaishi naye. Yaani mwanangu jamaa anazingua kweli yani.
Nani? Jamaa anazingua, jamaa anafeli sana aise. Haiwezekani bro. Mimi natoka na mdogo wake lakini analeta mambo ya kipumbavu sana mwana. Kwa hiyo ni mambo ni
Kwa vipi ya?
mimi sielewi hapa shida nini?
Ndio jamaa ambaye anatembea na mke wangu.
Eh, ndio huyu.
Kwa ndio huyu mwanangu.
Ndio huyu hapa.
Ndio aliyekupiga huyo.
Huyu ndio shemeji yangu huyu.
Na wewe blaza ndo unatembea na mke wako huyu.
Ndio huyo jamaa.
Mbona inaonekana kama pisi mwanangu?
Mwanangu.
Wewe pisi uongo.
Kwanza wewe mwenyewe unajionaje kwanza?
Wewe unajichukuliaje yani?
Tuna simple tu.
Simple eh?
Wewe.
Mwanangu wewe ni pisi.
Wewe si deal na wewe. Tulia wewe, kausha vimba.
Wewe ni pisi mwanangu.
Sawa.
Aizeni unatembea na mke wangu.
Oya Jeki. Pambana na huyo.
Unaweza kuleta.
I feel Kitty made it.
Mbona hapatikani? Kwani kuna shida gani? Oh. Nimesahau. Aliniambia kwamba saizi hana simu. Sasa kutakuwa kuna shida gani? Mbona moyo wangu haujatulia? Jamani Michael, shida itakuwa ni nini? Mungu wangu naomba unisaidie. Sio kawaida yake. Saizi angekuwa amenitafuta. Moyo wenyewe hata hautulii. Yaani hai ni ishara mbaya sana kwangu. Muda mwingi nakuwaga na furaha lakini mbona leo nipo tofauti? Hii sio kawaida. Katoka hata kunipa taarifa, kwa naacha nguo hapa hapa.